Amjambo, amjambo, amjambo wa ndugu, amjambo. Hii sauti yenye muko munaisikia leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 majira ya saa 1:30 asubuhi, si sauti ya mtu mwingine, ni sauti ya chef coutumier, chef de village wa Basimilenge, chef de village wa Iseke. Ninakuya kupanda leo jukwani kukamilisha neno ambalo nililisema wiki iliyopita kulingana na makosa na tabia zenye bandugu yetu Bafulero banatuonyesha muhii kipindi tuko mwayo, inatupatia boga na kuona hivi gisi Bafulero banaanza njo gisi Banyarwanda nabo balianzaka. Sasa pamoja na mambo yote ambayo yamefanyika na ambayo yametendeka, watu wameuana, watu wamepigana masase, lakini kuko vitu viwili vyenye vimeniuzi sana mimi kama vile mwami wa asili na mmoja kati ya watu ambao ninapangisha Wafuliru mweneo ya kwangu. Mambo mawili ambayo yamenikwaza sana. Jambo la kwanza, wakati sisi kama vile wami wa Fizi tunatoa amri ya kusema kwa kutaka usalama uwe muteritwari ya Fizi, hatupendi makamba za mumabarabara kutoza pesa. Majeshi yote na makundi yote yenye inatokana na mila ya Kibembe bako banasikia na banatosha makamba. Kwa nini makundi za Bafulero hazipendi kutoa makamba? Na bale batoto bakifuliru benye bako nakuwa na mabunduki mumabarabara, manake abana bazazi, manake bazazi yabo nabo banajua kwa nini batoto yabo abapendi kusikia kauli ambazo sisi wenyeji ama watoto wa Fizi tunayoitoa. Hilo ni jambo la kwanza linatuma mimi kutoa hii kauli ninataka kutoa hapa. Jambo la pili lenye linatuma mimi nitoe hii kauli hapa ni audio zenye babiana bakifuliru bako banatuma. Bavijana bakifuliru bako banatuma ma audio na banasema kama sisi Wabembe hatukwaki na akili. Sisi Wabembe hatuna akili. Juu ya kukosa kwetu akili tulikaribisha Banyarwanda, na leo Banyarwanda baisha tunyang'anya inchi yote, kisha sie tunashindwa kubafukuza Banyarwanda, tunakuwa tunajipeleka kubafulero. Na tupime tu chochote kile tunataka tutakipata kubafulero. Bafulero bako tayari kutupiga sisi Wabembe na kutunyang'anya maeneo yetu kwa sababu sisi Wabembe hatuna akili. Sasa pamoja na kwamba sisi Wabembe hatuna akili, mie umoja mwami mubami ba Babembe, mulisikia kauli yenye wazee wa Babembe, wazee wa Fizi, wazee wa Kizoba, wazee wa Kibembe, wazee wa Kibwari ambao ndio wakaaji wa Fizi wamesema kwamba hatutaki ambutiaje zenye babiana ba Kifulero bako nafanya, na bakatoa zile zote kauli zenye walisema ziheshimiwe. Lakini tuko tunasikia sauti za Wafulero baada ya hiyo kauli ya wazee wa Kibembe ziko zinaendelea kutoka mulugha ya kukashifu, kutukana na kuchafula Babembe. Njoo mie nasema hivi, mie sisemi mu territoire muzima ya Fizi juu mie siko administrateur wa Fizi wala mie siko chef de secteur ama chef de groupement, lakini mimi niko chef de village, niko na entité yenye mie niko ninachunga na ni entité locale, ni bulongo yetu sisi Bashimilenge, Babongwe, Bashimpamba, ni bulongo yetu sisi. Nasema hivi, Bwana Basalire, Bwana Basalire na Bwana Muzungu na Bwana Magengano na Bwana Pasteur na Bafuliru bengine bote benye banayua ngombe zabo ziko zinaishi mueneo ya localité yangu mimi ya Bashimilenge, yani kuanza Iseke, Lukenga, Koke, Kakela mpaka kubilima Nganja Toochi Akela Etolo. Ninaomba kuanza hii saa hivi gisi niko ninasema hii audio, kesho tarehe 15 njoo mwisho wa mweye kubakia na ngombe zenu mueneo ya kwangu. Ninaomba tafadhali sana mu 2018 Mulikuyaka kunilomba fasi ya kukulisha ngombe, nikawapatia fasi na nikawapatia na document ya kuonyesha kama mweye munaikala pale, mie njo mwe nilibapatia pale muikale kwa kukulisha ngombe, na kila mwaka munapashwa munaleta itolo. Manake kama uko fasi na mtu anakwambia kaa pale, kisha wewe unakia geuza lugha, unamwambia ule mtu aseme ni mujinga, ule mtu ana akili. Sasa mimi njo wa kwanza mnanipatia akili. Nyuma ya hii sauti niko ninasema hapa, kama itafika tarehe 10 na 20 ngombe zenu zingaliki mueneo ya kwangu, matokeo yenye itawatokea musitie lawama, kwa sababu ili jambo nitalifatilia. Basalire, we njo ulikuyaka kwangu kulomba fasi, nikakupa fasi ya kukulisha ngombe, sikukupatia bulongo ya kuishi eti ni yako. Mayani njo nilikuruhusu utumike, ukule, ukulishe ngombe zako, na juu ya ile majani yenye ngombe zako zinakulaka, njo kwa maana unanipatiaka ile ngombe kumwaka. Sasa leo mi nasema ngombe yako siipendi tena, sipendi ule mkataba tulifanyaka mimi na wewe, na ukata na barua nimeshaandika na nimefanya pia na audio juu bafulero bengine basikie. Sipendi tena nione mfuliru mwingine na ngombe kubilima ya kwangu. Kuanza tarehe 15 mwanze tosha ngombe zenu. Ndo vile gisi mimi nasema. Nadhani munanijua très bien na munajua tabia yangu. Mulisha leta bafuliru ba mingi na tuko tunaenda tunagundua kama zile ngombe zenye muko nazo, ngombe zingine ni za Banyarwanda. Na ndio kwa maana muko mnatutukana sisi Wabembe hatuna akili. Sasa tutaangalia kati ya mbembe mwenye ana akili na iko mubulongo yake na mfulero mwenye kuwa na akili na iko na kia na negotiate bulongo kwa mubembe. Ile njo message ninapenda niwaambie bandugu yangu benye banajua kama bako banachunga mangombe zabo mweneo yangu. Na a partir ya l'event niko ninapita mulima kwa mulima, bonde kwa bonde, mweneo ya kwangu yote. Sipendi tena nikutanishe ngombe zenu mweneo yangu. Juu munalianza nyinyi na mtalimaliza nyinyi. Mwende mkulishe ngombe kwenu kuplene. Mwende mkulishe mangombe kwenu kuplene. Munasema babembe balifika kule Uvira, bona bako Uvira, nani shaka bafukuza Uvira? Mulishaka sikia mubembe gani mwenye anagombania bulongo kule Uvira? Mulishaka sikia mubembe gani mwenye iko na kashe ya localité kule Uvira? Lakini mweye mulishaanza créer mpaka na secteur mweneo ya secteur ya Nganja, muna créer secteur ingine. Mweye mulisha créer benu ba chef de village milimba yote ile mwisha kwa na ba chef de village muko presque na cachet 17. Mushaka sikia mubembe gani mwenye iko natumia cachet kule Uvira kwenu? Mushasikia mubembe gani mwenye ananyang'anya imwe mulima kule kwenu? Kama babembe banakuwa na ikala Uvira na amani, ni kwa sababu tabia yao. Wabembe wanaishi mahali popote pale, lakini wabembe hawana tabia ya kugombania gombania maudongo kama nyinyi gisi mlivyo na tabia za Kinyarwanda. Sasa hapa sasa ndo mwanzo, sisi na nyinyi tutajua sasa kama sisi hatuna akili. Na nyinyi wazee wa Kifuliru, mapema sana mbele ya wakati muikale chini na muwatie batoto benu zile bunduki zenye bako wanatutishia sisi Wabembe. Kama nyie Wafuliru mnajua dawa leo ya masase, muliijua kutoka kwa Babembe. Kama nyie Wafulero leo munaweza sema na mwana mnakuwa baguerrier, mnakuwa mnapigana, mulijua kupita kwa Babembe. Koma munaweza kia kuonea Babembe tena mpaka hiyo nafasi. Sisi Wabembe tulitokaka hapa, tulienda fanya défense kwenu Uvira miezi 9. Tuko kule Uvira, tuko tunapigania Uvira. Lakini baba alikuwa analeta ma désordre mu Uvira. Ni nyie Wafuliru. Kisha mnataka mtuchonganishe sisi Wabembe na Wanyindu, mnataka mtuchonganishe sisi Wabembe na Wavira, Wazoba. Mnataka mtuchonganishe sisi Wabembe na Wabwari na makabila zingine. Kwa sababu gani nyinyi Wafulero akili yenu inafanana na Wanyarwanda?